FC.
Mm.
Umeelewa sijui?
Mm.
La huko analichukua analisema hivi, analichukua. Eti yeye anajifanya akienda kwenye maduka ya Azam sasa na uvaa jezi, yeye ndio aende kukagua mpaka mambo ya usafi na kagua. Mbona dukani imeanguka chupa hapa? Wewe na chupa ya maji ya kunywa ya uhai, wewe kitu gani hapo? Wewe kimekwenda, wewe umekuja kuja. Na hiyo jezi unaambiwa anaenda kununuliwa. Hapo anaenda dukani anakutangaza, "Oh, mbona zinaanguka chupa, mbona duka chafu?" Wewe nani? Kwenye Azam FC wewe nani?
Mm.
Mpaka utakuja kujamisha watu hapa.
Mm.
Ndio nawaambia wakae ukijua hakuna timu ambayo ina mpango na uchawa kama Azam. Yaani Azam masuala ya uchawa ndugu yangu hakuna.
Azam machawa. Mm.
Mimi nakwambia hiyo fanya research.
Mm.
Ndio maana kwamba sitaki kuwataja watu majina.
Mm.
Lakini kuna watu washakuja sana na staili za uchawa. Azam uchawa utoboi. Sisi unao tunatupa Azam miaka nenda rudi mpaka sasa hivi hatuna mpango wa uchawa. Sisi tunachokifanya kuzungumza timu yetu tunataka ifanye vizuri, tutambe. Yaani mimi katika vitu ambavyo kuna furaha yangu kwenye maisha yangu mimi sasa hivi ni kuiona Azam inafanya vizuri na kuona Simba na Yanga zinafanya vibaya.
Mm. Mm.
Na ndio maana nazizomea kinoma noma. Yaani Simba na Yanga mimi nitazizomea zile zile na mpaka watu kila siku watanibadilisha maneno.
Eh.
Maana nikizomea sana Simba utasikia wewe Yanga. Ukizomea sana Yanga utasikia wewe Simba. Watanibadilisha lakini mimi sijali. Kwa sababu hili jambo sijalianza jana wala sijalianza juzi.
Ah, ah.
Hii pungo mimi nimeanza nayo toka zamani. Piga sana spana. Watu wa Kariakoo hamna kitu.
Mm. Eh.
Wewe si ndio unasikia timu kama vile Yanga, timu ya Yanga wanasema ndio leo hiyo wanaweka, yani leo hii Yanga wanaweka malengo ya group stage. Leo Yanga anaweka malengo ya group stage. Ule ni mfadhaiko. Umeelewa sio?
Mm.
Yaani pale amechoka.
Si anapiga hesabu
Hesabu gani unataka kupiga wewe? Hesabu gani wewe unasema timu, wewe unasema timu kubwa wewe. Wewe umetangaza wewe timu kubwa.
na ameleta kocha wenye CV kubwa ambaye
Na unasema unataka kocha mwenye CV, sio wameleta, sio wameleta, sema wanataka kuleta. Kocha mwenye CV kubwa ambao unamsikia wewe, nikwambie kitu kimoja babu.
bado mm.
Kocha ukimsikia ana CV kubwa anaanza kulipa milioni 100 kwenda mbele. Ndio kocha ana CV kubwa. Pale kumlipa milioni 100 kocha nani? Kwa mradi gani wa magodoro? Ndio maana nasema mradi gani wa magodoro?
Benki anachukua 130 shi.
Ah, hiyo sema wewe. Sio 130. Kaambiwa anachukua milioni 130. Umeelewa sijui?
Eh.
Lakini kila weekend ikifika anaingizwa milioni 30.
Mm.
Yaani achana ile milioni 130 ya mshahara. Kila ikifika weekend anapewa 30 milioni. Sijui umeelewa sijui? Hiyo atumie weekend. Sijui unanielewa?
Hiyo nanipa hizo ndo nanipa kodi.
Ndo nakupa sasa kila ikifika weekend.
Mm.
Umeelewa? Yaani wewe ukiona kwamba leo Ijumaa Florent Ibenge anaingia anaigiziwa 30 milioni. Hiyo ya kutumia weekend. Alafu mshahara wake milioni 130 ule umesimama pale pale mwisho wa mwezi.
Kwa pale pale.
Sasa kwenye mwezi kuna weekend ngapi? Ah, chukua hizo 30 sasa kila weekend. Kachanganya na ile 130 kule juu. Unapata ngapi? Si umeme huo? Ah, anaweza kuwasha nani umeme huo nchi? Kama sana sisi ni sisi tuna hatari.
Mm.
Sisi tunafanyaje? Ndio maana sasa hivi machawa ndio kukimbia Azam Complex, machawa hata kukimbia wewe utakuja kufanya nini huku wewe huku?
Eh?
Huku unakufanya nini? Tuache ambao tumehangaika na timu yetu. Tuliochimba. Unajua mimi nikwambia kitu kimoja. Yaani unaona kwa mfano sisi mashabiki ambao tupo Azam sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Sijui umeelewa, mashabiki wa Azam ambao tupo sasa hivi.
Mm. Mm. Mlioanza nayo from the scratch.
Ambao tumeanza nao from the scratch.
Mm.
Sijui umeelewa sijui.
Mm.
Sisi ni sawa sawa na nikutolee mfano kama Diamond kwenye muziki.
Mm.
Sijui umeelewa? Kama nani?
Nakuelewa Diamond.
Kama Diamond kwenye muziki.
Mm.
Kwa maana gani kama Diamond? Kama Diamond kwa sababu anahangaika na muziki kuhakikisha anang'oa visiki vyote na kuitengeneza barabara ya muziki inakuwa veje, inakuwa mzuri, watu wengine wakija wapite.
Mhm. Mm. Mm.
Ndio sisi wasipate shida, ndio sisi washabiki ambao tumetoka nayo Azam mbali tunahangaika nayo.
Wasipate shida. Mm. Mm.
Maneno yote tunaambiwa, majina yote tunaambiwa, maskini sisi tunaambiwa kila siku tunapewa viroba vya unga ngano. Wewe kila siku unakuja hapa nyumbani kwangu, wewe unakuja hapa nyumbani.
Mm. Mm.
Wewe kuna dalili ya kwamba mimi napewa hela na Azam na Balesa? Nikuulize wewe. Humu ndani mwangu mimi ukiingia kuna dalili ya kuonyesha kwamba da mwanetu anaungishwa kutoka kwa Balesa.
Eh,
Dalili hizo unaziona humu ndani? Hakuna lolote.
eh.
Tunajitafuta, tunapambana na maisha yetu.
Mm.
Sio umeelewa? Lakini kila siku ukisikia maneno yao wanatuambia tufeje?
Mm.
Tunapewa viroba vya ngano, sisi tunapa box ya juisi, lakini tushajizoelea yale maneno.
Eh. Mnasubiri kuokota.
Tunakuwa sisi tunasubiri kuokota. Umeelewa? Tushazoea maneno yale. Ndio maana tunaambia ananiambia nasubiri kuokota.
Maneno ya Alikamwe akwambia unasubiri kuokota
Anakuokotesha nani Azamu?
mpaka anaita zaka ashookotesha.
Nani? Njoo muokoteshe huyu. Zaka anamuokotesha nani? Zaka amuokoteshe mtu?
Eh.
Sio kama hawezi, lakini sio utamaduni wa Azamu.
Mm.
Utamaduni huo upo huko.
Mm.
Waandishi wa habari wananunuliwa mpaka nini? Mpaka wanamtamani mwandishi wa habari ananunuliwa mpaka PC. Ananunuliwa bana, wewe kafanyie kazi yako. Hasa ushanunuliwa laptop. Wewe unataka kufanya kitu gani? Kama sio kumsifia aliyekununulia. Azamu hajawahi kumnunulia mtu hata kibatari hajawahi kununua kibatari. Unakijua kibatari?
Mm.
Kibatari kile ambacho kina mafuta hata ndani kinaweka hapa kinatoa utambi kile unajua kina shilingi ngapi?
Mm.
Jelo. Hajawahi kununuliwa mtu pale. Ila kuna watu walikuja pale kuja kujisogeza sogeza kwa namna fulani. Ndio maana tunasema ndio wao machawa. Ndio maana nasema nawaweka kwenye nani? Yaani kuna siku nitawafyatua. Yaani kuna siku nitakuja kufyatua.
Swala la muda tusubiri, kuna vitu vyangu navikamilisha. Kuna mshatuko unakuja.
Na kuna wengine wakaposti kwenye mitandao yao wanasema tunaanza kuungana na Azam kama kwa usajili huu, ngoja tuwaone kwenye ngao ya hisani itakapokuwa.
Yaani unajua mimi nikwambie kitu, nawaambia kila siku.
Na mashabiki maarufu tu.
Ndio hivyo ndo wanatengeneza mazingira hayo. Yaani hao ndo wanatengeneza mazingira hayo, ndo wanatengeneza hayo mazingira. Sijui umeelewa sijui. Tayari washaona kwamba kuna watu wanaunyaunya kwenye Ally Kamwe, hujamsikia interview yake alipokwenda pale UFM, alisemaje? Alisema moto ambao unauona wa Azamu moto mwingi, naogopa.
Akasema nasikia.
Naona naogopa kabisa, moto unawaka mkubwa. Moto ukishawaka mkubwa huwezi kuzima na extinguisher ST. Umeelewa sijui? Wewe fire extinguisher ST uende kuzimia moto ambao umewaka kwenye Scania. Dafu XF imekubali moto, uende ukazime na fire extinguisher kwenye nani ya kwenye ST.
Si.
Huwezi.
Alisema vinashuka vyuma.
Pale vinakuja vyuma kweli.
Na wako huko wa kwenye kila wanapokuwa wanapita na wao wanaangalia ni namna gani watakavyopata. Wanasikia tumilio huko. He, kafika.
Kafika
Huyu mwanaume mwenzetu.
Kafika. Chuma kimeshafika. Na sio kimefika tu.
Azamu mpaka huko.
Kimefika na kimeshamaliza. Kwa hiyo unakuja kufanya nini? Tulikuwa tunataka kabla yule steka hapana, labda uchukue fullback. Yule steka watu washachukua. Ndio kinachotokea Azam Complex sasa hivi. Balaa linakuja zito sana.
Ina au sita bwana wa Ibenge bwana.
Nisikilize.
Ni mali kweli kweli.
Umeme, umeme, umeme. Pale kuna.
Kuna mmoja ni striker wa Al Hilal alikuwa anavaa anasuka rasta. Huyo nilimuona aliposti kwenye mtandao wake wa kijamii na kumtakia kila la heri Ibenge. Lakini miongoni mwa mastreka ambao aliulizwa Ibenge aliulizwa kwamba unahitaji striker gani? Chaguo lake la kwanza ilikuwa kwa Mwamba Tou. Yaani yule mwenye ambaye Simba na Yanga wanamuona ni Gustavo. Ana nini? Ana zile rasta zile.
Anafunga rasta
Wao wanamuona ni mali. Ila Ibenge alikwambia ile si mali.
Mali hii hapa hii. Na ndo amekuja nayo tayari ipo Azam Complex yani. Tayari.
Kila na kila kitu na.
Yaani amekuja nayo. Yaani sisi tunachokifanya kule tumeenda kununua gari. Umeona, lakini tumeenda kununua gari ambayo iko complete. Hatuenda kununua gari kama Scraper ambayo iko complete. Complete yake ni kivipi? Tumemchukua Ibenge, tumemwambia aje na benchi lake la ufundi analotaka yeye, ambaye anafanya nalo kazi kila siku. Aje nalo pale. Tumewahi kulipa pale akina Zebin Hernandez kutoka Spain, hata tushinda Ibenge kutoka Kongo. Umeelewa? Walikuja pale Wahispaniola kasibi karibia 22, wote walilipwa mshahara na hakuna aliondoka akawa anadai pale. Sijui umeelewa sijui. Aje kutushinda kutoka Kongo. Na Ibenge hajawahi kuwa na benchi la ufundi kuzidi watu 20, sio kweli. Watu wake tunaweza 5, 7, 8. Hapo tutaishia 10 hawafiki. Atakuja kutushinda sisi Florent Ibenge. Sasa kaambiwa lete kwanza na lete, njoo na watu wako ambao unawaamini.
Njoo na wale tuanze kwanza wachezaji.
Alafu huku ni wachezaji, kazi yako wewe kunyoosha kidole. Sema tu yule uone kinachotokea. Yaani akifanya yule kama kinyonga na ulimi wake. Yaani akiutoa tu nde amenasa, yaani wakati anaonyesha watu washatia hela, akija kurudisha mkono ameshafika miguuni mwake. Bwana huyo.
Shughuli wanayo huko.
Tena mzito, tena mzito, sio shughuli anayo, mzito.
Oh.
Hakuna vita ngumu duniani. Hakuna vita duniani kama hii vita ya fedha.
Ngumu.
Kama vita ya nini? Ya pesa.
Tena kwenye football.
Tena kwenye mpira wa miguu. Vita ya pesa ni ngumu mno. Sasa hakuna mtu ambaye ni mgumu kupigana naye vita ya pesa. Hakuna mtu ambaye ni mgumu kupigana naye vita ya pesa kama Yusuf Bakhresa, Abubakar Bakhresa, Omar Bakhresa. Kwa kifupi SSB Group. Ile vita kupigana nayo kwenye swala la pesa ngumu kweli kweli, kwa sababu wale wanaweza kukupa viwanda tu upigane navyo. Sijui umeelewa? Ah, huyo mpiganishe na kiwanda cha Mwandege cha juisi tu. Ukashangaa na kwamba unamaliza manguvu kiki kiki. Wewe ukija kuuliza vipi? Mfukoni mimi nimebaki na dusko tu. Kwambia hasa hapa hata magari tulikuwa tujakuletea ambazo zinapiga trip town hapa hapa mjini. Sio yale ambayo wanafanya transit kwenda nchi za nje. Yale ambayo hapa mjini ambayo anapiga trip town kwa kusogeza juisi huku kupeleka huku. Huja pambanisha nayo bado na magari yale. Wewe ukushashia mfukoni kwa kupambana kiwanda cha Mwandege. Wewe utaweza watu.
Bwana, kuna mtu mimi alinikuja akanambia huenda ikawa ligi ikishaanza watu wakimuona hawamuelewi, watu wanapiga simu kwa mjomba, mjomba tunamtaka kocha yule wa kwako.
Nani kupiga simu?
Kwani si ushaziona?
Alafu waambie, alafu wewe waambie watu waache tamaa, watauponza.
Sijui umeelewa?
Kwani wewe ukuiona?
Waambie waache tamaa, alafu watauponza.
Ehe.
Waache kushubukia vitu vya watu, kila mtu apambane kivyake. Mbona unapenda mteremko wa watu na wasema wewe? Mbona unapenda kuseleleka?
Yaani wao wakishasema wakiona nangu, yani ngoma ishazidi mno, wanafanya kama walivyofanya jana, watu wanatoa migerigamondo, wanapiga simu pale, wanachukua hii hapo, wanafanya.
Ehe.
Sasa upande wa pili, upande wao na hii familia si familia, yani baba na ile klabu ni familia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo watu wakishaanza kuona kama Fadlu, maana naanza kutaja tena
Sasa waanze kuona kama Fadlu ambaye.
watu wakishaanza kuona kama baba hamuelewi hivi, watu wanapiga baba, baba wewe nenda, subiri, baba wewe nenda.
Sasa ni
Watu wanapiga simu kwa mjomba, mjomba, sisi hatuna kocha, tunachokiomba sisi tunaiomba hiyo mali ije hapa ifundishe.
Alafu huko anabaki nani?
Sasa huko si ndo baba ataambia
Ushamchukua Chama, ushamleta pale. Ushamchukua, ushamleta Mpanzu, ushamleta Max Nzengeli. Maana inabidi nikwambie kabisa sasa. Alafu unataka wale wafundishwe na nani?
Si kocha mwingine mtafute.
Kocha mwingine gani? Wale wameitwa na Ibenge. Kocha mwingine gani?
Hawachelewi kuomba, unajua wale.
Narudia tena, narudia tena waambie, narudia na tena nawaambia waambie waache tamaa watauponza.
Hawachelewi kuomba, unajua.
Sawa? Waache tamaa watafanyaje? Watauponza. Basi.
Hawachelewi kuomba, unajua.
Unaomba nini wewe? Si umesema una hela? Wewe si una tajiri wako Mwindi? Unachoomba kitu gani? Tajiri haombi. Wewe ulisikia wapi tajiri anaomba? Tajiri anaomba?
Baba tunaomba Chama,
Unaomba nini? Tajiri haombi.
tunaomba na ile fullback, tunaomba na Feisal.
Nyinyi si mmesema mna hela. Si mna bosi wenu mnamuimba kila siku.
Sisi tunamaliza jambo letu hapa, tunapata ubingwa.
Watauponza. Mpaka mnapo maisha ya kuomba, kuna maisha ya kuomba zaidi.
Kwani Young Africans ukuona msimu wa mwaka jana, msimu huu ulioisha, wameenda pale Singida, wakatoka wakavuta Duke, wakatoka sijui wakavuta Israeli Mwenda, wakatoka wakavuta kocha, watu wale.
Wamvai, wamvai. Bana yo acha nayo hayo mambo bana. Sasa ile si B, ile B.
Sasa kwani na hii CB au yule?
B ya nani? Aliyomsimamisha Simba kupoteza pointi moja mpaka Yanga na kuchukua bingwa pointi moja alikuwa nani? Sio Zidane Sereri pale uwanja Benjamin Mkapa. Ah, tungekuwa tuna ubii tungefanyaje? Wewe unasemaje bwana? B tungechukua mtu Zidane Sereri tukamwambia golikipa ndo B. Unamchukua Zidane Sereri unamwambia wewe vaa gloves, kaa golini hapo daki. Zidane umekumwona anadaka hata siku moja. Ndo tungemweka golini. Hapo ndo unatupa sisi ubii. Unatupa ubii wakati Jibril Sila anakimbiza watu kabisa wanaanguka anguka, unaona wanaanguka.
Jibril Sila anafanyaje?
Anakimbiza watu wanaanguka anguka, unaona unatupa sisi ubii. Shehe, habari ndio hiyo.
Kwa yajayo na wataumia.
Yajayo yanafurahisha. Yanafurahisha. Na watu
Hii kauli mtavurugwa sana hii.
tayari watu muona wanaanza kupagawa. Kwani mbona wewe uelewi? Si ndio hao unawasikia mara oh, tunataka tumshauri bosi. Yaani ukisema yani wewe kipato chako kwa siku shilingi 15,000. Unataka kwenda kumshauri mtu ambaye kipato chake kwa siku ni bilioni 2, bilioni 3. Wewe hujapagawa. Ndio kuvurugwa kule. Yaani watu kama mlisha usembe. Wanataja tu. Mimi mchawi, mimi najua kuloga. Eh? Wewe si ulikuwa unasema sio mchawi, kuna kumbe nini usembe? Mtu kashalishwa usembe anaongea vitu ambavyo havieleweki.
Ndio ile tafsiri hili neno mtavurugwa hili. Azam limetoka, hili limetokea wapi kwanza?
Ndio limepata maana yake. Eh?
Hili limetoka wapi?
Tulishajua kwamba kuna watu wanakuja kupagawa mbele ya safari na tayari ndio wanapagawa kama hivyo. Na bado. Maana pande zote mbili tushasikia. Upande wa kwanza yule ambaye aliongelea kwenye redio kule. Umeelewa sijui? Eh bwana, hatari bwana. Ah jamaa hujue huu umeme. Wanakuja kila sehemu tunaenda tunakutana nao. Yaani kama mwanaume kwa unajua huyu mwanaume mwenzangu. Kule kuchanganyikiwa. Sijui umeelewa kule kuvurugwa.
Mtavurugwa.
Mwingine ndio huyu yuko anakuja. Mimi nataka kumshauri bosi. Bosi. Unajua wao wamechanganyikiwa. Oya, fresh mwanangu.
Waishie hapo, shukrani sana.